Wanawake, jifunzeni na kuiga mfano wa shujaa huyu. Leo nimejikuta nimeshawishika sana kuyaangazia maisha ya mwanamuziki maarufu sana hapa nchini Tanzania. Anaitwa Shilole, lakini yeye hupenda kujiita Shishi Baby, Shishi Trump na majina mengi tu anayo mwanamama huyu. Kiukweli maisha yake ni silaha kubwa sana kwa wanawake wengi, hasa wale waliojikatia tamaa kwa sababu ya dunia imewapa adhabu wasioistahili na wanaona hawana haki ya kuendelea kuwepo kwenye dunia hii, mpaka inafika kipindi wanaomba ni bora dunia isimame, washuke waendelee na maisha mengine. Sasa leo Shilole atakupa nguvu mpya ya kukomaa na jiji ili uweze kuyashinda yale yote uliyoyakatia tamaa ndani ya dunia hii. Zikiwa zimebaki siku 5, Wakristo wote waisherekee kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwana wa Mungu Yesu Mnazareti. Basi huko Tabora, ndani ya kijiji kimoja kinaitwa Igunga, mwanamke mmoja aliuona ukuu wa Mungu kutoka salama salmini katika chumba cha leba, huku akiwa amekumbatia kichanga cha jinsia ya kike baada ya kukisubiri kwa miezi 9, na hiyo ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1987. Mtoto huyu mrembo alipewa jina la Zuena Yusufu Muhammad, na hapo ndipo msoto ulianza. Mazingira ya kulelewa Zuena yalikuwa ni ya taabu sana, maana baba yake mzazi alitoweka kusikojulikana, Zuena akiwa anatambaa. Hivyo tabu ya malezi ya Zuena yalikuwa mikononi mwa mama yake, na mama huyu nina kila sababu ya kumuita shujaa. Zuena alipofika umri wa kwenda shule, alianza shule ya msingi Igunga na alifanikiwa kumaliza darasa la 7, na bahati ya binti huyu ilikuwa pembeni yake. Miongoni mwa wanafunzi walipata nafasi ya kufaulu na kuendelea kidato cha kwanza, basi Zuena alikuwa ni miongoni mwao. Alianza masomo ya sekondari akiwa na umri wa miaka 13, lakini alipofika umri wa miaka 14, na hapo ndo alikuwa ni kidato cha pili, ukurasa mpya wa maisha ya Zuena ulifunguliwa. Shida ya maji pale kijijini Igunga ilisababisha Zuena kukumbana na jambo ambalo hatakuja kulisahau maishani mwake. Maskini ya Mungu, Zuena alikutana na janga la kubakwa alipokuwa anakwenda kuchota maji. Ni kweli inauma, lakini lazima leo tupate funzo kupitia makala hii. Haikuishia kubakwa tu, bali na ujauzito juu. Hiyo ikafanya Zuena kubadili jina na kuitwa Mama Joyce kwa sababu alijifungua mtoto wa kike baada ya kusubiri kwa miezi 9, huku akiwa ana uchungu na kuwachukia wanaume wengi duniani. Na hili ndilo jina aliyompa mtoto wake pasipo matarajio yake. Japo mara nyingi Zuena huwa hataki kulikumbuka tukio hili, ila lazima afahamu kwamba historia haiwezi kufutika. Ni mengi aliyapitia kabla ya kuwa Shilole. Unaambiwa alishinda kituo cha mabasi akiuza mikate na maji huku akiwa na Joyce wake mgongoni. Aliishi chumba alichokuwa akilipia shilingi 3,000 kwa mwezi. Hakika Zuena alipitia maisha magumu sana. Lakini Waswahili wanasema kwamba mapenzi ni upofu. Alifungua ukurasa mwingine wa mapenzi Zuena na jamaa mmoja aliyekuwa anaendesha maroli. Huyu ndo mtu aliyefanikiwa kuuteka moyo wa bibie Zuena. Jamaa huyu alifanikiwa kuvuta jiko. Hiyo ndo ikawa ni tiketi kubwa sana ya Zuena kufika jijini Dar es Salaam, na hiyo ilikuwa mwaka 2005. Hivi unaifahamu ile kauli inayosema wanaume wote baba yetu ni mmoja? Basi jamaa huyu alikuja kugeuka mbogo baada ya bibie Zuena kufanikiwa kupata mtoto mwingine wa kike. Huwezi kuamini, Zuena alikuwa anachezea kipigo usiku na mchana, lakini msaada wake mkubwa ilikuwa ni kituo cha polisi. Unaambiwa kuna wakati mwingine alikuwa analazimika kulala polisi ili kuyanusuru maisha yake kwa huyu dereva wa maloli. Hakuna jambo linalokosa mwisho. Mwisho wa siku talaka iliamua yote na ikampa amani ya moyo bibie Zuena. Na usifikiri Shishifood amekurupuka kama wadada wengine wa mjini wanavyokurupuka, mpaka wengine wameamua kulima mpunga na mchele. Kwa taarifa yako, alishawesomea mambo ya hoteli na alishafanikiwa kufanya kazi kwenye hoteli kubwa tu hapo mjini inaitwa Peacock Hoteli. Na hiyo ndio ilikuwa ni sehemu kubwa ambayo Vincent Kigosi maarufu kama Ray alikuwa anakwenda kupata msosi mara kwa mara, na hapo ndipo mlango wa kuingia Bongo Movie kwa Zuena ulipofunguliwa. Ucheshi na ukalimu wa Zuena ulimvutia sana Ray. Hivyo na Zuena hakutaka kuichezea nafasi hii, aliamua kufunguka yale ya moyoni kuhusiana na ndoto zake. Alisema kwamba anapenda sana kuigiza. Ikamfanya Ray kumwamini Zuena moja kwa moja bila kipingamizi.
Baada ya kumfanyia jaribio dogo tu kama anamtongoza, na Zuena aliweza kuitumia nafasi hiyo kwa kucheza nafasi yake vilivyo. Hapo ndipo kwa mara ya kwanza akapewa tiketi ya kuonekana kwenye movie moja ilikuwa inaitwa Fair Decision. Ulimwengu wa filamu Bongo ukampa nafasi kama Shilole na tukaanza kumuona kwenye movie mbalimbali, lakini safari ya Shilole haikuishia hapo. Kiuchifu ni mmoja kati ya watu ambao hawatosahaulika kabisa kichwani mwa Shilole. Shilole alifanikiwa kuzieleza hisia zake tena alipokutana na Kiuchifu, akamwambia kwamba yeye anapenda sana kuimba. Unaambiwa kama ipo ipo tu. Kiu naye hakusita kumpa nafasi katika mziki. Aliamua kuwa mwalimu wake, akamfundisha sana na sana. Mwisho wa siku alipojilizisha, akampeleka kwa producer mmoja anaitwa C9. Wakafanikiwa kutoa dude moja linaitwa Lawama, mtaa ukatikisika. Lakini marehemu Ruge ni mmoja pia kati ya watu ambao waliweka imani kubwa sana kwa Shilole, akamshika mkono, mambo yakaanza kuwa sawa. Ila baadaye Shilole alikuja kupatwa na uchizi wa mapenzi. Ukiachana na Barnaba Boy, kuna jamaa mmoja anaitwa Nuhu Mziwanda, naye alilifaidi sana penzi la Shilole, japo kuna mengi waliyafanya yaliyozalilisha utu wao, hasa kwa Shilole kama mwanamke mtaani, ila bado aliaminika sana kwenye kazi zake za mziki. Licha ya kuwa na sifa kubwa sana mtaani, unaambiwa Shilole ni bondia mkubwa sana kwa wanaume, anapiga asikwambie mtu. Na hiyo ndo sababu kubwa sana iliyomkimbiza Bwana Nuhu Mziwanda, akasema mapenzi haya siyawezi aisee. Haikuwa mwisho kwa Shilole kuhangaika na mapenzi. Alikuja kunasa na kutumbukia kwenye dimbwi la mshikaji mmoja mnyanyua injini, mpiga spana, muoga oili, anaitwa Uchebe. Huyu jamaa pia naye alifanikiwa kwa nafasi nyingine kuuteka moyo wa Shilole kwa hali ya juu, tunasema kwa 100%. Kama safari Kigoma, mwisho wa leli. Mwisho wa siku watu wakala wali, ndoa ikafungwa, kila kitu kikawa sawa. Amani kwenye ndoa ya Shilole na Uchebe imetawala mpaka leo hivi ambavyo tunazungumza. Shida kubwa ya kumzungumzia Shilole siku ya leo ni kutaka kuzungumzia namna gani mwanamke inatakiwa usimame imara licha ya yote ambayo unakutana nayo, licha ya magumu ambayo unapambana nayo. Usikate tamaa, jifunze kwa Shilole. Na jambo lingine kubwa la msingi ambalo inatakiwa ujifunze kupitia kwa Shilole ni mwanamke ambaye anapenda kujifunza kila leo. Haogopi kuchekwa, haogopi kuanguka. Na hii ndo sababu inayomfanya mpaka leo Shilole aonekane ni mmoja kati ya watu ambao wanajua sana Kiingereza, japo anazungumza kweli broken. Siku ya leo tuishie hapo kumzungumzia Shilole, na imani utakuwa umejifunza na umejua mambo mengi sana yanayomhusu Shilole. Kama wewe mwanamke, ni wakati wa kuinuka, usihofu kuanza upya. Na usisite kuungana nasi kwa wakati mwingine kupata makala nzuri kama hizi zenye kufunza na kuelimisha. Lakini makala hii siku ya leo ilikuwa imeandaliwa na mimi Bryson Kivuli, pamoja na msaada mkubwa sana kwa producer wangu mmoja anaitwa Habibu Mkwizu.